Na zaidi ya familia 200 katika eneo la Changamwe katika kaunti ya Mombasa zinaishi kwa hofu ya kufurushwa baada ya muda wa notisi ya serikali iliyowataka kuhama makazi yao ili kupisha ujenzi wa nyumba za gharama ya bei nafuu. Na kwa sasa wanaishi na hali tete, wengi wasijue jamani la kufanya wala pa kuenda. Kevin Mutai, mwanahabari wetu kutoka ukanda wa Pwani, ana maelezo zaidi.
Wakazi hawa kutoka mtaa wa Changamwe, kaunti Mombasa, wanasema wamekuwa na simulizi za siku kadhaa wakiishi na wasiwasi kutokana na taarifa kwamba bomoa bomoa inawakodolea macho. Hii ni baada ya kupewa notisi ya kutakiwa waondoke makwao kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu, mradi unaotekelezwa na serikali.
Ziko hapa na maministers wamekuja kutoka hapo nyuma wakituambia ya kwamba tunapewa nyumba hapa za kupewa. Sasa kuna nyumba ambazo zinajengwa, sisi tunataka tuhamishwe tupeleke kwa hizo nyumba. Wakitaka kujenga huku kwingine wajenge kama tuko kwa hizi nyumba zingine, hatuna pahali pa kwenda.
Wanasema hatua hiyo inajiri licha ya kesi inayoendelea mahakamani, wakidai wito wao wa kutaka wahamishwe umeambulia patupu.
Tulilipa deposit ya mwaka mbili, miezi 2 ili kukaa kwa hizi nyumba ambazo tunazo. Hawatuambii hizo pesa zetu wanapeleka wapi, na huku kwengine nyumba ziko empty ambazo zinajengwa na space bado kubwa ya kujenga nyumba ambazo tunatakana tuingie ndani, hawataki tuingie huku.
Hiyo 30 days imeisha, na sisi kama wakazi tumesema na tutarudia, hatupingi maendeleo, tunaunga sana maendeleo. Ile tunapinga ni kwamba sisi pia kama tutatolewa, tutolewe kwa ile njia ya kiheshima.
Kwa mujibu wa notisi hiyo, wakazi hao walitakiwa kuhama kutoka eneo hilo siku 3 zilizopita, ikisemekana nyumba zipatazo 170 zinazotarajiwa kubomolewa, hatua inayolenga kuwaathiri takriban watu 800.
The orders that we got from the court are very clear that we have the status quo. Now, the status quo means it is in regards to the present occupation, usage, and possession.
Wanatuambia tokeni, nyumba zinataka kujengwa affordable housing. Sasa hizi houses tunashindwa zinajengwa, sisi tukikaa juu ya miti, manake tunashindwa tunaenda kukaa wapi?
And their houses under construction zilikuja zikakuwa commission na the president. We were given assurance that zikikuwa complete tutaingizwa hapo. Today these people have come pia tena kwa hii shamba wanataka tena kuvunja.
Usiku wa Alhamisi, wakazi kadhaa walikesha nje wakitafuta mwafaka katika kituo cha polisi cha Changamwe baada ya uvumi kusambaa kwamba ubomoaji ungefanyika usiku na kwa siri.
Wanakuja na tinga, wanakuja kupomoa. Sasa hakuna kulala, watu wametoka nje, wamama wengine wajawazito, wamama wengine wazee ambao wako na pressure. Sisi sote tumelazimika tutoke nje, na kila mtu ashike mtoto wake, hakuna kitu kingine anaweza beba.
Nyumba ziko empty ambazo zinajengwa na space bado kubwa ya kujenga nyumba ambazo tunatakana tuingie ndani, hawataki tuingie huku. Sisi ni Wakenya.
Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.